Takatifu,
wastahili sifa Bwana.
Twakuabudu, twakuinua, takatifu wa watakatifu.
Pokea sifa.
Ndege angani, nyama mwituni, samaki baharini wakusifu.
Wastahili sifa Bwana.
Na sisi pia tunakusifu,
Mkombozi wa maisha yetu.
Pokea sifa. Viumbe vyote vya kusifu, uketiye juu sana, matendo yako yashangaza, Jehova Aba Baba, upendo wako washangaza, E Yesu mchungaji mwema. Viumbe vyote vya kusifu, uketiye juu sana, matendo yako yashangaza, Jehova Aba Baba, upendo wako washangaza, E Yesu mchungaji mwema.
Matendo yako ni ya ajabu, Bwana wangu, umenitoa mbali, sijui nikulinganishe na nani, Bwana wangu.
Toka huko.
Senga Molimo Santu akita mpona kosunga yo okota kati na bozalaki na Nzambe. Viens, cher Saint-Esprit. Réponds.
Alléluia.
Tolanwilomba nosi.
Hatari kweli.
Abe hatuna likika. Na
Ni video mama.
Hizo sio sahani, hizo ni chakula, hicho ni chakula kabisa, enjoy.
Kisha. Ado pite kwanza hapo.
Il est au-dessus de tout. Le Dieu de notre pays. Voici.
Eh? Mnachukuaje nyote sehemu moja? Ah, asili. Wewe kula. Kwa tukare na mie.
Sasa baada ya kumaliza hatua ya kwanza ya kupata starter, itafuata hatua ya kupata tunda, sababu wahudumu walikuwa wameniambia kuna chakula walitaka walete, lakini bado wanaona meza zinajaa. Hivyo ni kuombe tule, kwa sababu milo kuachia. Sasa kuna sahani ambazo nimeulizwa, mbona hii sahani yangu ambao haujaangua na ule upande ambao umeangua, basi watapita kuchukua. Hivyo niombe baada ya muda mfupi huo umemaliza chakula, uletewe mengine, kwa sababu sitoo bado imejaa maji. Haleluya. Ngoni sitowaruhusu waingie ukumbini kabla ya kuona chakula kimeteketea kidogo. Wanapita, kama viatu vyako vina vumbi, tafadhali utanyosha mkono. Akipita kijana mhudumu anakuja akuondoa. Welcome DJ, welcome DJ.
Baba bageni baola naendeleza kwa.
Haya, thank you DJ. Sasa kwa sababu nataka kuwa kofi, hapana, kula kutachukua muda mrefu ama muda mwingi kuliko makofi na vigelegele. Sasa tukisema tunafanya jambo fulani kwa watu ambao wana furaha, kama watu ambao
Wanaenda wapi? Wanajigawa? Watujiji.
Niwaambie watu kitu. Tusimame ukumbi mzima kwa muda sekunde moja. Sasa
Mwaminifu Bwana, mwambie kwa kumaanisha mbele za Bwana, mwambie Yesu. Kila saa Bwana, sauti mbele za Bwana, mwambie tena Yesu.
kama ni yeye mpe mkono. Naomba ukumbi tupige kigelegele sasa hapo. Nyumbani kwako tupige kigelegele. Asante sana baba mkuu. Unaweza kurudi, unaweza kurudi tena. Kila umesimama tafadhali. Watu wote tukiwa tumesimama.
Niko kwenye harusi, nitakupigia baadaye, samahani. Nitakupigia baadaye.
Hivyo hivyo. Naomba mje huku. Naomba. Thank you very much. Thank you very much. Jesus. Samahani Martin, naomba. Basi, asante. Samahani DJ. Basi niombe Mama Martin na Mama Florence kama wako ukumbini waje.
Mama huyo, mama huyo,
Mama Martin, Mama Florence wapite hapa mbele.
mama huyo. Yembe.
Jesus, thank you. Unaweza kumsogelea taratibu, mwambie mpe mkono tu, mwambie hongera mwanangu. Naomba tuanze. Sema kigelegele mwanangu. Haleluya. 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 Thank you. Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Sawa. Huyu ni Mama Martin na Mama Florence. Sasa mtihani mlionao ni kwamba Mama Martin
Asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Haleluya kabisa.
Huyu mtoto wangu anaitwa Martin Abilele.
Ndio. Amena.
Asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena tena eh?
Huyu mwanangu anaitwa kwa jina Lawrence Ililo.
Inapendeza kabisa kabisa yani.
sasa na mimi mke wangu ni mrefu kunizidi. Martin yuko sawa sawa na mke wake. Nimetuna. Na wewe kioa ukikosa hela weka nuvute stama.
Ndoto losambo efuti mpe ngai.
Sawa. Sasa muone alikuwa ananiambia usiache sifa zote za Martin, namfahamu ana vitu vingi vizuri, lakini kwa sababu muda tuziache. Flora, hebu fanyia ukumbi mkono hivi. Sawa. Ukiangalia tu hata hilo shingo inaonekana kama hata watoto watakao wazaa ni mapacha, mapacha, mapacha. Unajua mapacha anaangaliwa kwa shingo tu, shingo la mtoto. Hakika. Asante DJ. Yes. Kwa kuwa wewe na Martin mmekuwa mwili mmoja, weka hapo. Weka tunda lako hapo, chukua sahani yako hapo. Sitaki kamziki hapo hapo kwanza kimya. Sasa nenda pale kwa mume wako, usikate na kisu.
Roho wa Mungu amenifunulia mmekuwa mwili mmoja. Kata kwa mdomo, iwezekano unaweza kumlisha kwa mdomo ama kwa mkono utakavyo. Uhuru, kazi ni kwako. Kama na sikio sawa tu, lakini kata epo kwa mdomo wako, kwa sababu hiyo inakatika kwa mdomo. Alafu kamati, kama itawezekana, Flora akimlisha epo, Martin kama inaweza ikapatikane moja ama mbili, tafuteni mtu mmoja mnayempenda apewe epo na yeye ale kwenye ukumbi. Kama ni mmoja, kama wawili, na wenyewe wapewe epo.
Ndio maana
Sasa pale Mama Flora anamwandalia Baba Martin, baba wa nyumba, simo. Kama utaandaa masaa 10, kwa sababu kuna kina mama wengine akienda jikoni mpaka kuni ziishe ndio ugali unatoka kule jikoni, na wengine dakika 2 ugali unapatikana. Kazi kwako, tupe mziki. Angalieni muda sasa wa maandalizi. Vigelegele jamani, vigelegele, vigelegele, vigelegele. Jesus. Haleluya! Haleluya! Shika hivyo, shika hivyo, shika hivyo, shika hivyo. Basi, asante DJ.
Nitaiweka chini sasa hii.
Sasa kule hakuna epo, ile epo hakuna aliyepewa epo ukumbini.
Iko kilo.
Nani amepewa epo ukumbini hapa? Watu wa protokali, naomba watu wawili watatu wapewe epo kama ipo, na kama ipo basi sawa. DJ tupe mziki. Kumbe epo ipo, kumbe epo ipo. Asante sana DJ, tupe mziki. Lakini wakati unaletewa epo usisome sana, yawezekana inaweza ikafika na hapo kwako. Niombe Martin, kwa kuwa mke wako amekulisha, na wewe hebu mlishe mke wako. Amekulisha, tumeona. Mpe kipande cha epo. DJ.
Anatugeuzia, anatuwekea mgongo ndio vibaya.
Hey, vigelegele. Vigelegele. Asante sana. Wanafanya kimya kimya. Sasa matron na patron, niombe mwapokee hiyo epo. Ninyi si wazoefu? Ndoa yenu siko used.
Jesus.
Hii ni ndoa used.
Amen.
Hii ni used kwa ni wazoefu. Ninyi mtapiga mabengo mabengo, mnamalizia hapo hapo. Nendeni mkamalizie pale. Haleluya. DJ, naomba mrudishe kidogo Martin na mke wake waende kukaa kidogo. Wakati huo niombe hicho kisu kirudi kikae pale mbele, na hao wengine mameti mnaweza kurudi kwa ajili ya shughuli zingine. Sasa kwa wakati huu nitamkaribisha mtu mmoja kutoka familia ya Martin, ataongea neno moja kama usia ama kwa niaba ya familia. Baada ya hapo nitamkaribisha mtu mmoja kutoka familia ya bibi harusi Miss Florence, naye kwa dakika moja ataongea neno kwa niaba ya familia ama usia ama kumwasa jambo fulani. Yes. Na baada ya hapo kutapita tukio moja, then tutapokea salamu kutoka kwanza kwa mama Kika.
Ama ya jamaa la Martin. Mimi kwanza ninaitwa kwa jina la Abibo Martin. Mimi huyu kijana amezaliwa katika jamaa ya Kikristo, baba yake amezaliwa katika jamaa ya Kikristo, mimi babu yao nilizaliwa katika jamaa ya Kikristo. Kwa ajili ya hivi ninamwombea baraka sana. Mungu amuchunge, Mungu amulinde na bibi yake, wawe na nguvu, wapate baraka, wazae kama vile Mungu alisema, wazidishe, wajaze nchi. Ninawabariki kwa jina la Yesu Kristo, kama vile Mungu alibariki Abrahamu. Mungu alisema, Abrahamu, nimekubariki, nitabariki watakao kubariki na nitalaani watakao kulaani. Mungu amchunge kama vile amechunga jamaa la Abrahamu. Yeye ni Abrahamu wa kiroho. Mungu atubariki.
Amen.
Sasa nimewabariki sana. Kwa nini hivyo? Bwana asifiwe. Mimi naitwa kwa jina la Malanyibwa Welongo Tony Philip. Nipo wa jamaa la Bashimnyaka. Ninakuja hapa kwa ajili ya furaha kubwa ambayo mtoto wangu amenifanyia. Hii ni furaha kwangu na ninalia sana na furaha inaniridhisha sana. Bwana asifiwe. Ninashukuru kwa shauri ambao binti wangu Flora Ililo amenikubali tangu ndoto hadi leo na kisha ataendelea katika maisha yake ya baadaye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninamwombea maendeleo mazuri katika maisha yao, pia wajenge familia ya usalama, ya upendo na uaminifu. Kwa hiyo muwe na watoto ndani ya familia yenu na wafuate maadili kama yale mliyopata kwa wazazi wenu. Mubarikiwe sana. Bwana asifiwe.
Huyu bwana mkubwa ni bwana mkubwa tena huku kwetu kubashimnya na huku kwetu Meke. Huyu bwana nitampa zawadi ya pipi mbili kwa sababu amenikumbusha jambo la mbali sana. Ndio maana nimeona nisipokee maiki pale, nipokelee hapa ili pipi nipe huku. Pipi mbili.
Stop, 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 stop. Sasa.
Kuchangamka yule kama huku kwenu wa kuchangamka wanaitwaje sijui, ambao wamezoeleka kucheza na watu wengi, basi ukumbi. Tusimame tucheze pamoja na maharusi wetu. Unaruhusiwa kuja mbele hapa.
Can't wait to see you dance, mama. Ah, mama. Just dance.
Jamani, kuna meza hata mmoja hajasimama. Pamoja na Martin na Bi Florence. Ndio maana tuko hapa jioni ya leo ili tujue wazima kusupoti.
Mapepo ya Mgerasi nayo yalikiri kwamba Bwana Yesu anaweza, hata leo yanakiri. Mtoto mwambie Yesu anaweza, yeye Bwana anaweza. Wapo waganga wa mifupa ubongo hawawezi. Yesu mganga wa tofauti, sijui alisomea wapi, magonjwa yote anatibu.
Cheza, cheza.
Asante DJ, unaweza kukaa. Mziwe. Sasa wakati tulionao, Martin unaweza kumwachia mkono. Lakini wakati tunakata keki, mimi nimesema kwamba hatuta tusu mpaka uandikwe. Tutatoa kwa utaratibu mzuri utakao kukata keki. Martin atakwenda kukata keki. Hivyo nitaomba kisu kinafaa wakati huo sasa vikiwa vimefaa basi.
Mbali mbali sana. Kwa kufika hapa Nyarugusu tumetumia usafiri na usafiri, ndege na hata gari kwa ajili tuweze kutufikia leo.
Naomba tumpigie mwakilishi wa kamati makofi kidogo. Ya kwamba hapo kama tungekuwa nani hapo ndo tungeanza Allahu Akbar, lakini hapa ndo tunaanza Bwana ametenda. Kwa sisi wachungaji tunasema Bwana ametenda. Naomba kisu kishuke taratibu, sio kama mnakimbia mvua vile. Tendeni taratibu. Taratibu. Sasa muangalie msije mkakate keki na hivi. Keki inakatwa na kisu baba. Taratibu. Naomba tupige kigelegele. Kigelegele, kigelegele. Safi. Hapo sasa tunataka dada Flora ile keki aikate vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kuweza kumhudumia mume wake pamoja na ukumbi mzima kwa ujumla. Sasa hapo keki ndo anaikata kwa ajili ya maandalizi hayo. Lakini wakati huo niombe pia watu wa itifaki ya chakula, hakikisheni haraka haraka mnaweka vizuri mambo yenu, kwa sababu Bi Flora ama Mrs. Martin anamwandalia mume wake chakula pamoja na wageni mbalimbali ambao watakuwa wakifika nyumbani.
You are the living God.
Ya, matron na patron sasa wanakwenda kulishana keki, ambao kwa kulishana huko keki sasa ndio kutampa Martin na Mrs. Martin kujua the way watu wanandoa wanavyolishana.
Mbona mpatie?
Wae hapo angepiga magoti mpaka chini, atapiga na yeye. Kumbe anajiandaa. Kumbe anajiandaa. Hebu piga makofi na vigelegele. Eti anaibariki kwanza, eti anaibariki. Eti anaibariki. Eti anaibariki, eti hivyo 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 hivyo. Mtoto wa kike anakula mama kwa raha zako. We. Haleluya.
Eh?
Wababa wanachukua matonge makubwa. Tumeona amechagua lile lenyewe kabisa.
Tete.
Na mtatuambia maana ya uto, kutuonyesha onyesha. Mtatuambia maana yake. Mpe kitu. Baba kumbe ana njaa. Wai bwana, alikuwa anambia, wai bwana mate, wai bwana mate bwana. Watu wapige makofi bwana mdomoni. Wai, sasa Martin sogea hapa mbele. Naomba mlishane keki na mke wako. Na baada ya utaratibu wa keki.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Samani.
Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom.
Mwe. Mutoke hapo mwe. Vya wakubwa hivi mwe, vya wakubwa hivi mwe. Mutoke hapo mwe. Mutoke hapo mwe. Vigelegele jamani, vigelegele wa mama. Mnifukuze Martin, Madam Flora, naomba basi mlishe wako keki tafadhali.
Keki nianza kuikanyade kutoka kunyumba.
Kipande cha keki.
Londele ile yansosha.
Kipande cha keki tafadhali. Kinatosha hicho mama, mpe hicho hicho hicho. Tunaomba mziki, Martin anapolisha keki na mke wake.
Anavomkata jicho sasa.
Mpe bwana. Mpe bwana, utakuwa unampa chakula cha wageni. Wape makofi na wenyewe haya. Sawa. Sasa thank you DJ.
Mimi wakati nimeoa nilivyoambiwa niimbishe mke wangu keki, mimi nilikusanya vigelegele ukumbi, vigelegele. Naomba mlishe mama kipande cha keki. Vigelegele jamani, vigelegele. Asante sana wazazi wetu, mnaweza kurudi, mnaweza kurudi. Martin, rudi na wewe. Bi Flora achukue sahani. Vigelegele jamani. Asante. Ukumbi, naomba tupige kigelegele. Naomba tupige kigelegele kule kwenye. Kwa niaba ya waalikwa wote, mabibi na mabwana, subiri alishwe keki sasa. Martin na mke wako mlisheni keki papa mama Jika, ili kwa niaba ya waalikwa wote mlisheni keki. Tumlishe keki jamani. Alafu kama wewe umealikwa upige kigelegele kikubwa. Kama umealikwa atakapokuwa amelishwa. Kigelegele waalikwa wote. Thank you very much. Ni jambo jema. Asante. Unaweza kurudi papa mama Jika, baada ya hicho kipande utarudi. Kigelegele tena. Sasa yeye ndo amepewa vingi pale. Sio ndo amechangia hela yao. Martin, unaweza
Kusanyike siku ya leo. Huu ni mfano wa kuigwa. Tunashukuru sana kwa sababu vijana wetu siku hizi wanaanza kufanya hivi, na hii inaonyesha ya kwamba tunakuwa na hatua ya kuendelea. Kwa hiyo tungewakumbusheni tu ya kwamba baada ya kumaliza hapa wafike pia kwenye ofisi ya kambi waanze kujaza fomu ili waende kufunga ndoa ingine ya serikali pale Kasulu. Bwana Yesu asifiwe. Makole makole. Asante sana.
Sasa jamani, tumpigie mama Jika makofi. Tumpigie mama Jika makofi. Sasa iko hivi, niongee hili sasa, kwa sababu ngoja nipande hapa ili mnione vizuri. Si mnaona nilivyo? Bora hapa ili angalau kidogo. Sasa dada naniche. Sasa iko hivi 74 00 99. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyumbani niliposema atakuja kupitia vitu hapo, mama mtoto wa kiume, baba Martin na mama Martin watakuwa wa kwanza kupita kwa mbele kwa ajili ya kumpongeza Martin. Uporaji wao wataamua kama watasema sawa, kama hawatosema sawa, lakini watu wengine zitakuwa dharau. Sasa tunajua wazazi wana vingi. Alafu niombe matron na patron mtakaa hapa hivi, Martin na mke wake watasimama hapa hivi. Sasa ninyi msogee hapa mbele kidogo ili niwapange vizuri hawa vijana. Sasa niombe ile lakini zawadi. Sasa mama unakuja unamuonyesha zawadi, kama ni taji unamvalisha, alafu hawa ndio watakaoipokea kwa ajili ya kubeba mahala pake. Karibu mumvalishe taji mtoto wenu. Naomba mziki. Yes. Niombe asante kwa niaba ya familia ya Bashiminyaka. Jesus.
Sawa, mimi nimesimama hapa kuwakilisha familia nzima Bashiminyaka, mimi ni kaka yake ya Florence. Tunasema ya kwamba leo ni siku ya kipekee sana, labda tutapata muda mwingine wa kusimama kama hivi tunavyosimama. Kwa zawadi yetu tu sisi tumesimama kipekee, mimi na mke wangu, kama zawadi yetu sisi hatutakuwa kama familia ambaye ni Baba Martin, sisi tutaongea kwa ajili ya dada yetu, tutamtolea $20 zitamsaidia. Amen.
Unaweza kurudi? Sawa. Asante DJ.
Asante DJ. Sasa huo ndio ulikuwa uzinduzi.
Ni mbali sana na hapa kufuatilia hii sherehe, na kwa ajili ya hii sisi jamaa la Martin atabadilishwa mbuzi jike ili apate kuendelea na kuzaa na kuwasaidia watoto. Amen.
Tutakuwa tunatoa zawadi na pia tutakuwa tunakula. Ina maana iko hivi, zawadi zinaenda. Martin atakula kwa sasa, atakuwa anapokea kwanza, atakuwa anapokea kwanza zawadi.
Kwa niaba ya kamati ya maandalizi, tuna wanandoa wetu ambao tumefikiri nini cha kufanya. Kwa hiyo tumemwandalia jiko la gesi.
Makofi, makofi, makofi. Hili jiko la mchina la kuweka mafuta. Kumbe ni gesi. Mmewawekea gesi watakaotumia miezi mitatu. Hiyo ikiisha tena waje wape mkono sasa wale. Baba Vete. Hakuna mkono Baba Vete. Asante.
Yaani kila atakayekuja.
Ni kipindi cha zawadi kwa bibi na mabwana. Tupeleke kule na picha na shooting na picha. Yes. Safi sana. Safi. Safi. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Hii sherehe ni yes. Jamani, mliofanikiwa mme na mke. Sawa. Thank you. Ni kipindi cha zawadi. Wakati unaandaa sadaka pia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mimi tunawapongeza sana. Karibu kaka.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ilonja Mwenebatu, hilo ndio jina langu. Nimesimama hapa kwanza ni kama kaka yake na mama kwa upande ndo mwenyeji wako. Zawadi yangu niliyoandaa hapa pamoja na mke wangu ni kiato kitakachompendezesha mke wako.
Piga makofi sana makubwa makubwa. Yale makubwa makubwa. Tupeleke. Unapita pale unawapongeza mkono. Thank you very much. Karibu. Ni kipindi cha zawadi. Kipindi cha zawadi.
Aliumba mbingu na nchi ili nitawale, kaniumba mwanadamu ili nimsifu.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi M. Kanguyu. Nina zawadi ya kipekee ambayo haijawahi kutokea.
Anasema soda, anaitoa kama soda, unafikiri ni soda, kumbe ni babake soda. Makofi jamani. Yes. 1000, 2000, karibu tu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mtakatifu wa watakatifu.
Wastahili sifa Bwana.
Twakuabudu, twakuinua, takatifu wa watakatifu.
Pokea sifa.
Ndege angani, nyama mwituni, samaki baharini wakusifu.
Wastahili sifa